Yes, nimeweza kufika, ni mgonja hapa. Sasa at least nimekaa pahali juu niweze kumuona. Kama ako na mambo zake anapanga nitamuona tu, lakini hajui kama nimekaa pahali juu. Nilikwambia sasa inabidi ukuwe brave, uface kila kitu. At least tuone kama mambo itasuluhika badala ya kushinda ukiogopa kila kitu. Na naona ni kama pale naona nakuja. Acha nikumulikie. Sijui kama umeweza kuona vizuri. Nimeona yeye ameingia hapo lakini atanipata tu. Lakini asifikirie kuna msamaha ya kusikizwa hapa. Nikwambia watu wengine kwa maisha usimruhusu kwa maisha yako kufanyia mambo zingine. Acha aweze kufika sasa hapa atanipea masharti, mimi ndiye nitampea masharti.
Hello.
Yes.
Eh, hapana.
Poa poa.
Eh, aje.
Ni haki. Ni haki.
Ah, wacha madharau.
Si madharau, ni haki. Keti tu. Unaweza nisalimia. Sawa, karibu. Asante, keti.
Basi uko na madharau.
Si madharau, si madharau.
Eh.
Si madharau.
Si niwe umeniita.
Unapanda. Bana, mimi sijakuita. Ukumbuki uliniambia unataka kuja tuongee. Eh?
Ni sawa. Tuachane na hayo. Tuachane na hayo.
Najua mimi nimekuita kwa kuniambia kwa sababu uliniambia unataka tuongee. That's why nikakwambia pale utanipata. So, but request ilikuwa yako.
Ni sawa, nimekuja.
Sawa.
Uko aje?
Umekuwaje? Acha nisiseme ati niko mzuri
Mhm.
kwa sababu kila kitu naelewa.
Najua kila kitu najua. Lakini tujaribu kumsikiza maneno. Mbona tu relax.
Okay. Kuna kitu moja ningependa ujue. Hii maisha
Mhm.
unaweza ona ni fupi kulingana na vile unachukulia ama uone ikiwa refu. Kwanza nisaidiwe na chai mimi, unajua. Hello. Sasa sio niuzie kitu nikunywe kama chai. Chai ninauza pesa ngapi?
30 bob.
30 bob. Naweza leta. Na kitu kingine ya kukula mtu moja.
Kuna chapo, kuna mandazi, kuna samosa, kuna smoky sausage.
Sawa, leta chai wewe utakunywa?
Takunywa pia.
Leta.
Sasa unasema aje?
Unajua uliniambia nakuja, okay, unataka tuongee. Sasa
Eh, nilikuwa nakudai tuongee. Unakumbuka ile maneno penye kuliendelea?
So okay, wacha to cut the story short. Mimi kuna kitu already kwa roho yangu imetayarika kwamba wewe na maadui wangu mko hivi.
Sasa hata kama ni wewe nikuulize, eh? Kama ni wewe, hebu jiweke kwa viatu zangu. Ungefanya aje? Kulingana na penye situation ilikuwa.
Sasa hiyo mimi ilikuwa inisaidiaje kwa maisha yangu mimi?
Sasa nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana. Ungefanya tu penye nilifanya. Eh? Hebu kumbuka mahali tumeanzia. Penye nimestruggle na wewe ndio utoke.
One, kumbuke, mimi ningependa ukumbuke, mimi Tom.
Najua to.
Sikiza, mimi Tom, wakati alikula pesa, wewe ulikuwa ulienda kufanya mambo zingine ukifikia ataniachia. Unajua aliniachia Fred, sikutoka. Unaona? Haya, another thing, unachukua chai hapa. Unajua hizi maneno hata nashindwa ni nini tunaongelea. Juu hii kitu iliisha na mimi kwa roho yangu itakuwa I'm done with that.
Sasa sijakataa, iliisha hiyo
Sikiza, hebu sikiza, hebu sikiza, hebu sikiza nikwambie. Tom pesa wakati alikula pesa yangu hakunisaidia. Na on top of that nikakuja mkafanya vitendo na yeye.
Sasa lazima ningefanya hivyo ndio akusaidie.
Ni sawa,
Ningekosa aje? Hata kama ni wewe ungefanya aje?
ni sawa, sikatai. Lakini
Wewe uko nilikuwa najaribu.
huko okay, ulikuwa umejaribu, lakini afadhali ungejaribu kwa njia nyingine ambayo singejua. Aje kwa nyumba yangu sasa.
Sasa ningefanya aje? Huyu huko ushashikwa, Tom wako hapo anisaidie.
Aje kwa nyumba yangu. Tom sahi pale amenifikisha na kila kitu. And then akanipuruvia ni kama mpaka mmezidi na yeye kimapenzi na kuoana. Mimi nasikia nimechoka.
Wewe kusema hivyo.
Mimi nimechoka.
Ah, wewe kusema hivyo.
Wacha nikwambie mimi nimechoka. Imagine mimi nilikuwa na sikiza, mimi 1 million ilikuwa ni kujitolea, na unajua niko yako alikuwa analipa na mashida.
Hatuwezi fika hapo. Ni kweli.
Ni kweli. Sasa hii pesa ilipotelea juu yako wewe, nikimaliza kutoa stress kwa nyumba. Kutoka hapo wewe mwenyewe na wewe unaenda kufanya mapenzi na Tom. Kutoka hapo kwanza unafanyia kwa nyumba yenyewe, hasa kitanda yangu. And then kutoka hapo Tom ananifuatilisha mambo mengine badala ya kunisaidia na niachia Fred. Fred na yeye pia anakuja anakula, ananiacha. And then anakuja na proof kabisa ati hata mko na yeye mnaendelea na yeye. Sasa hata nashindwa mimi msamaha, okay, naweza sikia na nikusamehe na hiyo mambo ishe. But mimi, to cut the story short, ai kuna ugumu.
Sasa ugumu uko wapi hapo?
Afadhali nikae hivyo.
Unisamehe tu.
Ah,
Unisamehe hata kama nilikosea, najua nilikosea, lakini hata kama ni wewe ungefanya aje? Eh? Ungefanya aje? Hebu niangalie, acha kuangalia huko.
shika mimi.
Niangalie.
Acha kunishika.
Ungefanya aje kama wewe ni mimi?
Wacha kunishika. Ongea bila kunishika mimi.
Ah, wacha kusema hivyo.
Usinishika shike mimi tafadhali. Utakosana na yeye.
Sasa unataka hadi picha? Si nimekuita tuongee.
Sio vita mimi. Wacha, okay, unajua mimi sikuwa na expect ati tuongee na wewe long. Nilikuwa nataka nikwambie tu mimi na wewe kwa roho yangu iliisha. Wewe kama kuna mtu utasikia mtaendelea naye muendelee. I'm okay.
So wewe uko sawa bila mimi, si ndio?
Mimi niko sawa bila wewe. Manake siwezi kuwa najisacrifice nikusaidie wewe na wewe unaenda kujisacrifice kwa wanaume wengine aje.
Huyo mwanaume unasema ni Tom, si mwanaume mwingine.
Huyo mwanaume
Na yeye tumeng'ang'ana na yeye hadi utoke, si ndio?
sasa nikuulize, hebu nikuulize tu kidogo tu.
Hata
Wacha nikuulize. Inawezaje mimi nipeane pesa na wewe mwenyewe uende ukajipeane? Niambie tu. Unawezaje mimi nipeane pesa na ni pesa zilikuwa za mkopo, and then unajua hii ile 1 million nilikuwa nimekuambia nataka kufanya nini? Eh? Badala ya ushindane kwa nyumba na vibarua za ambazo hazileti bidii. Wewe unajua ile pesa vile nilikuwa nimesave na shida mimi. Unaona vile nimeishi kusukumana na madeni. And then najaribu kutoa stress kwa nyumba mpaka wewe mwenyewe uridhike na mtoto ndio at least uache kunisumbua na mimi pia ni relax kwa akili. And then unaenda kufanya vituko za ujinga. Ah, mimi siwezi mimi. Mimi sitaweza. Sitaweza. Mimi ile kitu nitakwambia, badala ya ulose mimi na ulose Tom, afadhali tu endelee na Tom juu sasa mshaanza kuendelea na yeye.
mimi sitaki Tom. Nani kwambia nataka Tom?
Nami okay, kusema kweli unajua wewe,
Ah ah, nani alisema nataka Tom?
kusema kweli wewe kulingana na vile unanijua,
Hapana. Nakujua sijakataa.
kulingana na vile unanijua na unajua roho yangu. Unaona kama naweza rudiana na wewe? Yes.
Ah ah, hiyo maneno tutaongea. Wewe kusema hivyo. Lazima tuongee hiyo maneno.
Ah ah. Unajua nakwambia, sikiza, sikiza, nataka uelewe kitu moja.
Mambo na Tom weka kando.
Nataka uelewe hivi.
Hapana.
Wewe sema hapana, lakini ujue roho ni yangu.
Mambo na Tom utaweka kando.
Sikiza,
Hata mimi unafaa unanisikiza. Eh, mambo ya Tom achana nayo kwanza hapa.
unajua ni kwa nini
Hapa hatukuwa tumeachana tuongelee mambo ya Tom. Tuongee turudiane tu. Kama wewe ni bwana yangu.
kwa roho yangu Tom ako kulingana na ile vitendo alinifanyia juu si kitu ya kusahaulika. Si kitu ya kusahaulika my friend.
Sasa sijakataa tulifanya vibaya. Hata mimi najua tulifanya vibaya. Lakini sasa hapa tulikuwa tunakuja kuongelea mambo ya Tom ama mambo yetu.
Sikiza saa shida yako. Wewe ulinichekia advantage kwa sababu ya kujua one, tulisumbuana na mama watoto ndio tutengane, nikakuja kutafuta peace kwako. Ni kweli? Na tukaongea vizuri pia ukaniambia uko tayari unataka boma na mambo mengi. Nikakwambia mimi sijali hata kama umenizidi na umri wa miaka 3 ama 4, ni sawa? Sasa mimi nikajifanya mjinga, nikanyenyekea pale tu ati ndio at least niweze kuendelesha maisha na wewe pia yako iweze kuendelea tukua pamoja. And then hii kitu Nakwambia hata kuna wakati mimi mwenyewe nilikaa chini hivi machozi ikatoka hivi. So hata sijui ni nini tunaongelea by the way.
Sasa unataka aje?
Mimi nilikuwa natakaje?
Unataka aje?
Badala ya kwenda kutayarisha wazazi wako ati umefikiria ku apologize kwangu ati tuongee mambo irejee hali ya kawaida. Nilikuwa nataka hiyo kitu itoke kwa akili yako, usiende kusumbua wazazi wako, kitu ambao haita happen juu mimi sitaketi chini na wazazi wako. For the moment anko yako kwanza alisikia zile mambo zimenitendekea, alichukulia kwa ugumu, alikuja akafunga nyumba. Ni kweli? Alikuja akafunga nyumba. Ni kweli?
Alifunga.
Hata hakuangalia ile energy nimekuwa nikiapply kumwangalia property zake kama yuko karibu na ni properties za mamilioni, millions of money. Ni kweli? Ana invest na ako mbali na ashtuki kuna mtu wa kuangalia. Ukaenda kwanyu ukanichomea. Mama yako pia na yeye akapigia anko yako. Akasema pia mimi nisionekane hapo. Sasa vitu zangu saa hii nimechunguza nilisikia ulitoa huko ukapeleka wapi? Okay, nyumba ilikuwa ni anko yako, lakini vitu zangu ziko wapi? Sasa hii unajua naishiaje?
Sasa wewe, shida ni siku, shida ni mimi, shida ni Tom.
Goja, hebu goja, goja, goja. Niko na shida ya vitu
Anko tunaweza ongea na yeye vizuri. Hata
hebu sikiza. Niko na shida vitu zangu za nyumba. Unaona vile nimenunua kwa shida na sijai, na unajua vizuri sikununua kitu cheap. At least ndio na wewe goja ndio ukae nyumba na vitu unasikia ati hata unasikia kama wanawake wengine.
najua.
Haya, kitu ya pili, ile kitendo nilifanyiwa na anko yako. Unafikia mimi niko comfortable kwa roho yangu kweli? Kando na anko yako wewe mwenyewe ile kitu ulinifanyia. Ai.
Ai, tunatuliza roho tunaongea.
And then goja, hizi mambo zina count tu, ni mlima wa mambo.
Wacha kuwa na hasira, wacha kukasirika.
Uniambie hata kama ni kuheal. Mimi siwezi heal vitu kaa hizo zote niko naye karibu. By the way, ukinikaribia sasa tukae pamoja, mimi itakuwa sasa nitaanza kukonda akili na mwili na nitakaa mtu amechizi juu siwezi imagine nini nikijirudisha hapo mimi. Wewe ni adui yangu. So mimi nilikuwa nataka to cut the story short. Wacha kupea wazazi wako kibarua ya kuja kunitafuta ati tuongee ama kushinda wakitumana. Mimi sitaki kutesa wazazi. Juu wewe ndio uliwapelekea hii maneno. Hii kwanza hiyo kitu unalala mpaka kwa nyumba. I think singejua isipokuwa hata kufanya ungefanya na ufanye huko mbali na watu wengine, mbali kabisa na nisijue, lakini aje sasa kamera ikichukua. Hiyo kamera hata kwa mambo zingine zote unaweza fanya, but aje bwanako goja bwana goja bwana yako kitanda yake mnalala na mtu mwingine surely.
Sasa nikuulize na ninakuuliza. Kama ikichukua. Kama ni wewe ungefanya aje? Na wewe ni bwanangu, ningefanya kila ningeweza.
Ai. Pana. Pana.
Sasa nilikuwa nakuita tuongelee hii maneno tumalize. Hatukuwa tunakuja vita.
Mimi okay, ni sawa.
Hatukuwa tunakuja vita hapa.
Mimi wacha nikwambie kitu moja. Mimi kusamehea nitakusamehea.
Utanisamea na unirudishe kwako.
Ngoja. Kwa nyumba hapana.
Utanirudisha.
Tafadhali.
Wewe ni bwanangu. Mabwana Tom ako na familia yake.
Tafadhali.
Tom ako na familia yake na ako na hapana.
Excuse me. Sasa wewe utakuwa bwana wa pili wa Tom. Hiyo weka kwa akili.
Hiyo nayo hapana. Tom ako na bwana yake, wewe ni bwana yangu.
Afadhali nikae bila bibi.
Nilikuwa nakuita tuongee, unirudishe kwa nyumba. Turudiane. Tukae penye tulikuwa tumekaa kitambo.
Wewe hata
Unaona? Si ati maneno ya Tom, sijui Tom, sijui nini.
siwezi.
Hapana.
Kama unajua, kama unanijua vizuri, unanijua vizuri.
Nakujua. Lakini mimi bado niko na mapenzi yako kwangu.
Unasema unanijua vizuri na unasema ati urudi. Kwa nani?
Sawa, kwako.
Enda upelekee Tom.
Wachana na Tom, Tom ako na bibi. Wewe ndio bwanangu. Nilikuwa nakuja tuongee, unirudishe kwa nyumba. Hii maneno ya kukaa kando kando sijui nini sijui nini. Hata kama ni wewe ungefanya aje? Kama ni wewe ungefanya aje? Wacha kuniangalia vibaya. Nakwambia penye kuko na penye kulikuwa. Nilikuwa nikusaidia, tulikuwa tukusaidia na Tom. Wewe niangalia vibaya. Iko hivyo. So nataka tuongee, tuelewane, turudi kwa nyumba.
Urudi na nani kwa nyumba?
Na wewe
Mimi. Kwani uko na wazimu wewe?
utarudi. Unataka niende wapi na wewe ni bwanangu?
Bwana nani?
Wewe ni bwanangu.
Hebu nikwambie, nimekupea ruhusa muendelee na Tom na sitawahi kurejesha nini kwangu.
Wewe ni bwanangu.
Hai. Na uchunge tusiongee sana, nasikia kama naanza kuchemuka na sitaki mambo mingi. Kwa sasa hii najizuilia mambo mingi. Juu hata wakati ulinipigia simu ukaniambia unataka tuongee. Mimi nilishikwa tu na wasiwasi, niliona by the way, na expect tu unaweza kuwa umetumwa na Tom ama any of those.
Sasa Tom anifanye, anitume nikufanye nini? Anitume nikufanyie nini? Na wewe ni bwanangu.
Sijui.
Sijui.
Mbona anitume?
Kwa sababu mlichukuana na ngoja ya kitu moja nikuambie. Wakati unaongea usifikirie mimi niko mjinga. Tom alisema mko na yeye na akasema ati mimi nilishindwa na wewe. Sasa hii amekupea mtoto. Nilikuwa hata nafikiri utakuja na mimba.
Sasa tena mambo ya mimba na Tom imetoka wapi?
Ngoja, ngoja.
Shwari, imetoka wapi mambo ya mimba?
Aliniambia nilikuwa nakununulia mtoto kwa sababu sikuwa na uwezo wa kukupea mimba.
Sijakataa hukuwa na uwezo, hukuwa na uwezo ya kupata mtoto.
Ngoja, ngoja, ngoja. Yeye saa hii wakati tulikuwa pale kwa Dave, kuna wakati alisema, kuna wakati alieleza hapo vizuri sana akinitusi ati sasa wewe ni bibi yake na nigojee utakuja na mimba.
Lazima tungefanya hivyo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Na akaniambia mnaendelea vizuri. So mi hata nilikuwa na expect kuja na mimba. By then ningesikia raha sana nione at least ile shida ilikuwa inanisumbua juu ya vile nilikuwa nakupenda. By the way, si mtu wa kuappreciate mambo. Nitoe pesa nikununulie mtoto.
Huyo mtoto alikuwa faida kwetu, mimi na wewe. Ama wewe hakuwa mtoto wako?
Mi by the way, okay.
Hakuwa mtoto wako, alikuwa mtoto wangu tu.
Ngoja, angekuwa wetu sikatai.
Alafu
Lakini at least ungekuja na mimba ningesikia raha nione Tom amekusaidia, nione kweli mimi ndio nilikuwa na shida ama damu yangu na yako haipelekani, that's why ulikuwa ushiki mimba. Na umekuja tu huna mimba, huna any, sasa unaniambia nirudi. Wewe endelea na Tom kwa sababu vile Tom alisema ati mnaendelea vizuri. So na expect umeweza kuwa umetumwa ufanye. By the way, umekuja kufanya nini? Mpango yako ni nini by the way?
mpango yangu nataka unirudishe kwa boma.
Tom amekutuma by the way umfanye nini by the way?
Hakuna mambo na Tom hapa, na uache kuingiza mambo ya Tom hapa.
Wacha nikuambie kitu moja.
Hapana.
Wacha nikuambie this time round. Enda waambie Tom hivi.
Hapana.
Eh?
Najua hata huyo Tom tunaweza kuja naye.
Ati? Si akiachiliwa siku mimi siwezi simama na yeye niongee kitu, lakini nakuambia tu hivi.
Najua naweza muita.
Enda mwambie hivi kama unaenda kumuona pale amefungiwa. Akijaribu kitu moja hivi ya ujinga. Hivi. Hivi. Hata kuwa huyo Tom tena. Na hata wewe utaumia hapo.
Sasa unataka aje? Sasa umeanza kusema nimekuita tuongee, umeanza kusema nimeitwa na Tom, sijui nimetumwa na Tom, sijui nini.
Nimeonelea mimi niliamua nikaonelea afadhali nikae bila.
Amenituma aje? Ukae bila bibi ama ukae bila nani?
Kwani nani?
Utanirudisha kwa boma. Mimi nimekuja nimekutafuta ukuje tuongee, unirudishe kwa boma. Hata kama ni wewe ningekusamehea.
Kama hiyo request yako ilikuwa ni hii, hapana.
Hapana.
Pole. Pole. Na tunakelelesha watu sasa hapa, watu wameanza kuja hapa, mimi sitaki hivi. Ni kurudi kwa nyumba yangu hapana. Tena hata ni ngoja, wanawacha kunishikashika.
Sasa mbona unasema hivyo? Mbona unasema hivyo?
Wacha kunishikashika tafadhali.
Nisikushika nishike nani?
Usinishike wewe. Usinishikashike.
Nataka nikashike nani? Siwa ni bwanangu.
Enda ukashike Tom.
Achana mambo na Tom, Tom hayuko hapa.
Ulikuwa unaenda na Tom kwa nyumba yangu na kwa kitanda yangu.
Hayuko hapa Tom.
Eh?
Mambo na Tom acha.
Akosela akitoka enda umpelekee huko.
Hapa tunaongea mambo yangu na wewe. Achana na Tom. Ako kwa sale najua, hata mimi najua ako kwa sale.
Enda. Yaani mtu hata wewe hata si mtu wa kuappreciate 1 million.
1 million.
Na uoni useless.
Usiniite useless mbele ya watu. Usiniite useless mbele ya watu.
Wewe. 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 Wewe.
Hebu tuongee tusikizane, useme penye unaamua na penye unataka.
Wewe. Wewe.
Unataka tuongee unirudishe kwa boma.
Wewe.
Hiyo maneno mengine tutaongelelea mbele, si hapa mbele ya watu.
Wapi kwani kuna pale tunaenda kuongea na wewe?
Tunaongelelea mbele, mahali hakuna watu.
Mimi hakuna pale naongea na wewe.
Tunaenda private.
Acha nikuambie saa hii huyo Tom uende umwambie hata yeye akae masaa. Na si ati juu yako. Mimi uchungu yangu saa hii ni pesa. Na nakutuma mwambie hivi. Pesa yangu akitoka.
Sasa nilikuwa nakuita tukuje vita.
I think hata wewe mwenyewe unajua.
Najua.
Ngoja, na uongee bila kunishikashika mimi.
Tulikuwa tunakuja vita hapa. Tulikuwa tunakuja vita hapa.
Uongee bila kunishikashika. Tafadhali.
Kukushika nao lazima nitakushika. Unataka nishike nani?
Mimi si yule Ndolo ulikuwa unajua sasa. I'm a different person.
Ushabadilika. Ushabadilika sasa.
Nimekuwa mtu mwingine tofauti sasa. Ati unakuja tuongee. Mimi hata nilikuwa nafikiria kuna kitu at least ulikuwa iko pahali ungetaka itoke. Ati lazima nikuwe itoke pahali ilipo na bila mimi iweze itoke. Unakuja kuongelea ati mambo ati mimi hapana, wacha nikae.
Wacha kusema hivi. Si maneno tunafaa tuongee, tusikizane, tujue kenye tutafanya.
Wacha nikae bila bibi. Wacha nikae bila bibi. By the way, nimekuwa na peace sana by the way.
Bila mimi.
Kwani hiyo kitu imenisumbua pale nilikuwa nimefungiwa. Tom amekula pesa yangu, umeenda umefanya mapenzi na yeye, Nime lose kila kitu. Umekaa hiyo familia yenu after kuwasaidia sana mmeniabandon.
Na anko yangu anaweza sema aje tunasema hiyo kifamilia yetu sijui nini.
Sasa kwa nyumba yake alisema ikuje ifungwe.
Anko yangu anaweza sema aje?
Okay, ni sawa vile tu angechukulia, lakini wewe si ndio ulienda kuchoma mpaka kwenye nyumbani. Ulichomea ukienda kujifanya mzuri hapo. Na uelezi hasa kinagaubaga ni nini inaendelea. Hiyo familia yenu hata yenyewe ikununulie mtoto kwani
Ni sawa. Ataninunulia kama wewe huyo mtoto mwenye anaweza nunulia sio faida kwako. Sasa umemaliza na mimi.
mimi nikupatia story kina nini mambo yote kina mimi by the way sijui kama umekuwa ukinisoma vizuri. Nilikwambia mimi ni mkweli. Nikakwambia mimi niko na watoto, ni bibi tumekosana.
Sijakataa, najua.
Unaona?
Hiyo najua.
Na tukakaa na kando. Sasa hii yako nikakubali hali nilikuwa natafuta peace. Kumbe nilikuwa nakuja kujitafutia mambo.
Sasa ni mambo gani sasa unaleta hapa? Ni mambo gani? Hiyo tu ya kuongea na Tom akusaidie.
Nimekuambia mimi pahali by the way pale nimefika na wanawake afadhali nikae bila. Get my point. Afadhali nikae bila. Na kama kuna kitu kingine unasema useme, nikimaliza hii chai mimi niende, sitaki mambo yako mimi. Na kama hiyo ndio ilikuwa imekuleta hapa, pole. Juu saa hii hata una akili. Sikiza. Mimi saa hii ni kuanzia naanzia kama mtoto wa kijana kutoka shule.
Mahali huwa tunatafutiwa. Pesa ni kutafuta, watu wanatafuta.
Kutafuta ukinisaidia vile pesa yangu itapotea, unasema ni wewe.
Hapana, usiseme hivyo. Pesa watu hutafuta. Hata unajua hivyo.
Hebu niambie kama saa hii haungeambia huyo anko yako hizo story ulienda kumwambia hapo. Ningeweza kupata at least pesa ya kulipa lipa madeni zenyewe bado nadaiwa. Ni vile tu wengine wanaelewa vile hali ilikuwa na nimelose, lakini si ati wako na furaha. Kuna pahali itafika kazi nikianza tena ikuwe ni kunifuatafuata wakinidai, wakinidai, wakinidai. Sasa unafikiria wewe, haya, wewe.
Naelewa, lakini sasa hata hutaki kunisikiza.
Wewe.
Hutaki niongee.
Hebu sema useme yako ya mwisho sasa hivi. Zile dakika nakupea hapa sitaipatia tena. By the way hakuna pahali tutakuja kukutana na wewe tena tukae vile na tukikaa. Juu hata naona shida. Naona shida.
So hatuelewani. Mimi nilikuwa nakuita tuelewane tumalize hii maneno.
Ah,
Mambo na Tom tunaweka kando.
kuelewana. Kuelewana.
Eh, wewe ni bwanangu. Achana na Tom. Tom ako na bibi. Waniambia niende kwa Tom aje. Hmm? Wewe ni bwanangu. Ufai ati kushinda hapa ukinigombanisha hapa.
Wacha kunishikashika wewe. Au usishikashike mimi na utafanya nikugonge. Utafanya nikuchape. I think unanielewa vizuri, sitakangi ujinga sana.
Nakujua, lakini saa zingine unafaa una relax.
Kuna pahali nafikanga hasira zangu, kuna level ufika hasira zangu najua mimi.
Makasiriko unaweka kando.
Hapana wewe.
Si lazima ukasirikange kila saa. Tunaongea nikuja tuongee.
Unataka watu waanze kutazama vizaza hapa? Unataka watu waanze kutazama wewe.
Mimi sitaki sarakasi mbele ya watu.
Wewe. Wewe.
Acha kusema hivi.
Wewe.
Tulia, weka mkono chini. Acha kusema.
Hebu enda uendelee na Tom, mimi sitaki mambo yako. Enda waambie wazazi, mimi na wewe ilifika mwisho. Na wakati kama huu siwahi nipotezea tena mimi kuja kusikiza mambo za ujinga. Saa hii kazi yangu ni kutembea huko nikitafuta kazi. So by the way, hebu acha nikutume huyo bwana wako saa hii, mwambie asiwe na wakati mgumu wa kunitafuta. Niko field
Kwa field,
kama wanaume wengine.
kwa mtaani.
Niko mtaani.
Sasa umesema aje? Hebu sema kenye amua, kenye unaamua, nijue the way forward.
Mimi nakuja.
Tunaongea, tunarudisha kwa boma ama unataka aje?
Ngoja, unajua wewe wakati ngoja, unajua wakati mwingine unajua wewe wakati mwingine unafanyanga hadi mimi mwenyewe naongea matusi na sipendi matusi vile, but unaniambia niamue aje na nime hapa unasikia na viatu tu, unasikia na miguu tu viatu.
Wacha kuniambia mambo ya Tom, mambo ya Tom. Acha matusi, hatuko tumekuja matusi hapa.
Eh?
Unaniambia nitoe viatu, nani anasikianga na miguu? Napenda sana kupita hapa kujichocha, kujichocha hapa.
Mundu wĩ wana mũingĩ mũno. Ndĩrakwĩra niĩ ũcio nĩ ndĩkire, hiyo story icio nĩ ndĩkire ciothe. Kana kuma mwathiĩ na Tomu mwakomania na Tomu ũiguaga na nyondo ũkĩrute mbura.
Sasa mbona unanitusi mbele ya watu? Hizo sasa ninaongea nini?
Inafikanga pale mimi inafiki eh?
Hapana, hutaniongelesha hivi hata mimi nitakataa. Wewe sikia mtu anasikianga na matiti. Wewe kama ataikuwa na nyondo.
Ah, ngoro igua na nyondo ruta mbura. Niĩ ndakwĩra ũhoro ũcio ndarĩkia. Sitaitaka mambo yako mimi. Kaba njikare ũguo.
Sasa unataka nifanye nini? Hebu niambie venye unataka nifanye.
Kwani wanaume ni mimi tu?
Sijakataa, wanaume ni wengi.
Nakuuliza kwani wanaume ni mimi tu?
Wanaume ni wengi najua.
Tena nikuulize, kwani nyinyi mlikuwa ni kama wewe na Stella na Miriam, kwani mlikuwa na mama Stella na mama Miriam si mlikuwa kama watu wamerogwa ama ni nini?
Hata mimi najua.
Mama Miriam tulikuwa na yeye pale wakati mwingine aliniletea kizaazaa huko juu huko barabarani kabisa mbele huko. Nilishuka pale tuktuk. Naye ndiye huyo ananiletea vizaazaa. Anasema ati ata make sure nimeoa Miriam aje. Mama Stella mami kwa nani?
Maybe ulikuwa umemuoa ama ulikuwa umeoa Miriam.
Kwani hizo siku tumekuwa na umewahi sikia nikifanya kitu ya ujinga?
Na mbona mama Miriam alikuwa na ako na sarakasi?
Ngoja nikuulize. Hizo siku tumekuwa na wewe umewahi sikia kitu ya ujinga?
Hapana, hawezi. Unajua hakuna penye mtu anaweza toa hizo sarakasi kwa barabara.
Mimi sitai trust watu nyinyi ma dress wearers kwanza hata kidogo.
Hapana.
Mama Stella na yeye pia ni mwingine ambaye tulipatana naye pale.
Ni sawa.
Ananiambia badala ya kuoa Miriam huyo mamake ana make sure ati nitaoa Miriam. Nioe Stella. Na yeye unanikuja kuniambia lazima urudi. Kwani mmerogwa nyinyi?
Sijali, unapendeza. Kiona mademu wakikufuata hao wote,
Endeni mtafute brother yangu huko kama atawaona.
ukwambia unapendeza, unapendeza wanawake.
E, poleni sana. Saa hii I'm not interested.
Kama umewaroga na ile uchawi ya kwenu.
Haina shida. Wewe ongea vile tu unataka lakini ujue unaongea ya mwisho hapa. Halo, excuse. Kuna pahali mtu anaweza simama kwa dakika moja tusaidie. Wapi? Hapa chini. Hebu sema una vile unasema mimi nimalizane na hii niende. Nataka kulipa chai yenyewe niende.
Haya, kunywa chai.
Eh?
Kunywa chai twende.
Tunaenda naye wapi? Mimi nikumalizana namalizana na yeye. Kuna kitu naenda na yeye. Pale naenda na yeye mimi. Tafadhali.
Sasa unataka aje? Tumalize chai tutokanishe. Maliza chai twende. Tukunywe chai ama uongei?
Na nijirire ngoro nĩ ndeto ici tindire ũkĩheaga cia wana.
Utokonywa chai. Amekwenda atia? Anywa chai tũthiĩ.
Kio ũratinda ũkĩningĩri chai. Uko na chai yako wewe?
Kunywa chai tutoke, wacha hasira.
Kwani tunaenda na wewe?
Wewe tutatokanisha.
Mimi hakuna pale tunaenda na wewe.
Kunywa chai.
Eh. Mimi hata
Kunywa chai hata kuna mahali naenda.
mimi kwanza zile ndoto nimelala nikiota.
Hata hakuna mtu wa watu. Hata mimi nimeota.
Au umeota mkirejeana na ndolo. Oya. Hii chai hata ishapoa. Kama ilipoa.
Nywa chai. Kunywa chai.
Saa hiyo no kihorire, acha nikusize chai ingine. Saa hiyo no kihorire.
Uitishe chai ingine ya nini na hiyo hujamaliza? Kwani kuna pesa mingi aje za kuwezi?
Saa hiyo kihorire ono, saa hiyo tindia ikombe-inĩ.
Kunywa chai. Uchanganye na hii yangu hapa.
Mimi by the way, mi ndoto zenye nimekuwa nikiota sikuoni hata kidogo, hata kidogo vizuri mimi. Na hata saa hii, okay, let me tell you, acha nikwambie ni nini?
Kunywa chai tuende.
Hata saa hii acha nikwambie, sikuoni vizuri.
Ni vizuri kwani si niko karibu yako.
Mbona unioni na niko hapa karibu na wewe?
It's either sasa it's either nishuke hapa ni alata watu wawili watatu hapa juu.
Hebu kunywa chai twende.
Naona pia wewe kama unaweza kuwa na mpango na watu hapa. Juu vile naona watu wanatembea tembea hapa.
Sasa nimekupangia kila mtu.
Lakini asijali.
Sio Ndolo, sio Tom, sio wewe, sijui nini.
Asikuoni Ah,
Kwani utajiona na kila mtu hapa? Mimi wananijua.
okay, yangu sio mengi. Wewe enda tu kujua mimi na wewe, enda ambie wazazi wasishinde wakitumana. Mimi mzazi wangu nitamwambia asishinde akishughulika. Sitaki kumwambia. By the way, mimi hata sijakuchomea kwa mamangu ama watu wetu vile zile tabia umenifanyia.
Haya, umefanya vizuri, umefanya vizuri.
Wewe ulienda ati unaenda kunichomea na unajua makosa ni yako.
Hiyo umefanya vizuri.
Ukomuona we ni Jaruo. Tom
Ah, wacha kuniaibisha mbele ya watu. Unasema mambo ya Jaluo hapa. Jaluo nini? Kwani Jaluo sio mtu?
nje ya mila.
Ah ah, sio mtu. Mjaluo sio mtu. Ama ana nini? Dare kerea.
Si afadhali ungekuwa umeoleka na
Ah ah, sijakataa.
si ati mimi hata ngoja, mimi hata si mambo na ngoja, hata si mambo ya ukabila.
Sasa unakuja kuniaibisha hapa mbele ya watu ati nilioa na Mjaluo. Kwani Mjaluo sio mtu?
Unajua afadhali ungekuwa umekuwa umeoleka na Mjaruo, uende utoke nje ya ndoa na Mjaruo mwenzake.
Eh,
Eh? Unaona? Lakini ufai uoleke na Mjaruo uende nje ya ndoa na Mkikuyu. Sasa mimi ni Mkikuyu na then uende nje ndoa na Mjaruo hapa.
pia Mjaluo ni mtu.
Sawa, nitapelekana huko mimi, hiyo acha ishe.
Mjaluo ni mtu.
Na hiyo story bro, acha ishe hapo, na tusiwahi ongelelea tena. Ukikutana mimi usiwahi nisalimia, nimekusamehea na hiyo acha itoe kwa roho yangu, lakini usiwahi niongelesha. Lakini Tom bwana wako enda mwambie pesa. Pesa.
Arudishe ama
Si hata wewe mwenyewe unajua ni madeni. Si unaelewa chenye napitia?
sasa tulikuwa tunakuja kugombana hapa mbele ya watu. Tulikuwa tunakuja hapa kugombana.
Halo? Halo? Unaweza nisaidia chai hapa kikombe? Hii chai imepoa sana, nipe ingine nikunywe.
Kunywa hii chai, malizia chai.
Chai hii imepoa, sikunywi hii.
Kunywa, malizia hii. Naitiza ingine kwani uko na pesa mingi.
Kama uko na haja ya chai sikunywe hii umalize wewe. Alani nini wewe? Kwani unanilazimisha kama hii si yule wakati mamangu alikuwa ananilazimishia chai, ala.
Tukunywe hii. Na si baya.
Ati kunywa chai haraka baba.
Kunywa chai twende.
Na lazima unanilazimisha ukiwa kama nani?
Kunywa chai.
Hii imepoa, nataka chai ingine. Niletee chai.
Si wachanganye hapa. Si watachanganya.
Niletee chai. Eh?
Si wachanganye.
Kati nichanganye. Wewe uko niko na mambo gani wewe?
Changanya chai hapa. Hata hiyo chai. Kunywa chai. Na baadaye hata hii yako sijakunywa. Wanisaidia. Acha kuniangalia vibaya. Mtu anaangalia bibi yake hivi.
Imepoa madamu, rudisha.
Nimchanganyikie chai kidogo.
Rudisha, imepoa.
Nimchanganyishie. Eh.
Hapana, hapana, rudisha tu juu imejaa itamwagika.
Wacha enda chunga. Utachukua baadaye.
Ni nini hii chai unakatalia nayo?
Utakunywa kama ukunywa.
That's all. So, naendai niko. Sasa. Na unaitwa nani wewe? Eh? Naitwa Grace. Wow. Unafanyanga hapa?
Angalia mbele, angalia nyuma.
Ah, acha ujinga zako wewe.
Nenda hapa ukienda ukitongoza watu tukiwa na wewe. Mtu unaitwa nani?
Umefurahia?
Hai, hiyo ni madharau.
Sasa sitaongea na watu tuko hapa. Mimi yangu na yeye iliisha.
Ni sawa, haina shida, ni sawa. Ni mrembo.
Nitakupuruvia.
Jipambe na yeye. Hata ni mdogo kuniliko.
Nitakupuruvia mimi. Hai. Kwani? Hala. Yangu na wewe. So wacha nikwambie, hata usiwe nikiongea na mwanamke mimi.
Nikaribie, si ndio?
Eh?
Sasa yaani ukiongea na mwanamke nikaribie.
Mimi ni wewe na Tom yenyu sitakaribia. Wewe nami mwenye naongea na yeye kaa kando.
Umeamua, si ndio?
Si ni kuamua, niliamua. Ala, niliamua. Saidia na kitu nikuonyeshe niko. Wewe, maliza chai. Kuna kitu kingine tunaongea na wewe.
Hii nayo umesema aje shwari?
Hebu nikuondokee wewe.
Umesema aje?
Hebu nikuondokee wewe juu sasa sioni kitu tunasaidiana na wewe mimi kwa hii maisha sasa. Sioni.
Usinipatie kidogo.
Ah, hapana. Hapana, hapana, hapana. Tutakosana.
Kwani kuna pesa mingi aje sasa? Usinipatie hii kidogo.
Wewe.
Babe.
Yaani naita babe wewe, usinishikashike kwa hoteli wewe. Wewe.
Wacha hasira, wacha hasira.
Wewe. Wewe.
Ah, ni nini?
Wewe.
Wacha hasira.
Mnataka niache hii chai hapa?
Hapana, mimi nataka tuongee.
Hebu wewe nani mnatoa nani anakuanga hapa kusaidia hizi vitu wewe? Hebu acha kunishikashika wewe. Acha kunishikashika.
Sasa umeenda.
Ni nini ingine anataka?
Sawa. Sasa nimekupeleka sana.
Zangu hapa hata sijui nini tunaongelea.